Serikali za Mitaa ya mwaka 2019 ambayo iliitaka kila halmashauri manispaa kutenga asilimia 10 ya mapato yake ya ndani kwenda kukopesha vikundi vya wanawake, vijana, watu wenye ulemavu kwa asilimia 442 ambayo ni asilimia 10 kwa ujumla wake. Ndugu mgeni rasmi, halmashauri ya manispaa ya Temeke inapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuongoza vyema kwa maslahi mapana ya taifa la Tanzania, ikiwa sanjari na kusimamia maendeleo ya wananchi wake, hususan wale wenye vipato vya chini, ili kuhakikisha maisha ya wananchi hawa yanakuwa bora zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mwaka wa fedha wa 2018/19 jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 2 zilikopeshwa kwa vikundi 66 ikiwemo 27 vya wanawake, 14 vya vijana na 25 vya watu wenye ulemavu. Kwa mwaka 19-20 jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 2.2 zilikopeshwa kwa vikundi 157 vikiwemo vikundi 98 vya wanawake, 36 vya vijana na 23 vya watu wenye ulemavu. Aidha, kwa mwaka wa fedha 2021 jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 4.2 zilikopeshwa kwa vikundi 282 vikiwemo vikundi 201 vya wanawake, 57 vya vijana na 24 vya watu wenye ulemavu. Kwa mwaka wa fedha 21/22 jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 1.3 kilikopeshwa kwa vikundi 55 vikiwemo 27 vikundi vya wanawake, 21 vikundi vya vijana na 7 vikundi vya watu wenye ulemavu. Kufikia mwezi Mei mwaka huu, jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 2.9 zimerejeshwa, ambapo kwa mwaka wa fedha 18/19 zimerejeshwa kiasi cha shilingi milioni 593, mwaka 19/20 zimerejeshwa kiasi cha shilingi milioni 900, mwaka 2021 zimerejeshwa kiasi cha shilingi bilioni 1.3 na mwaka 2021 zimerejeshwa kiasi cha shilingi milioni 163. Hadi kufikia Mei, jumla ya vikundi 560 vimekopeshwa jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 10. Kiasi kilichotakiwa kurejeshwa hadi sasa ni shilingi bilioni 5.7. Jitihada mbalimbali zinaendelea kufanyika ili kuhakikisha fedha zilizokopeshwa zinarejeshwa. Hadi sasa kiasi cha shilingi bilioni 2.9 zimerejeshwa, ambayo ni sawa na asilimia 51 ya deni lote. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mbele yako ni vikundi 167 vinavyotarajiwa kupewa kiasi cha shilingi bilioni 1.8, ambapo kati ya hivyo vikundi 116 ni vya wanawake vinavyokopeshwa kiasi cha shilingi milioni 649, vikundi 30 vya vijana vitakavyokopeshwa kiasi cha shilingi milioni 700 na vikundi 21 ni vya watu wenye ulemavu ambavyo vitakopeshwa kiasi cha shilingi milioni 500. Mikopo hii inayotolewa leo ni miongoni mwa fedha zilizotengwa kwa ajili ya kukopeshwa vikundi katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021/22. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vikundi hivi ni vya wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanajishughulisha na biashara kama vile uuzaji wa chakula, yani mamalishe, usafirishaji kwa njia ya bajaji na pikipiki, ukandarasi mdogo mdogo, kilimo mboga mboga, kuuza mitumba, kuuza viazi, ushonaji wa nguo, kutengeneza sabuni, batiki, kuuza nafaka, kuuza mkaa, uuzaji wa vifaa tiba, kusaga na kukoboa nafaka na kadhalika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wananchi hawa wamepewa elimu ya ujasiriamali, elimu ya usimamizi wa miradi na utunzaji wa fedha ili kuhakikisha miradi wanayoenda kufanya ilete tija na kuongeza kipato cha familia zao na ya jamii ya Wanatemeke kwa ujumla. Aidha, wameelimishwa juu ya umuhimu wa kurejesha kwa uaminifu na kwa wakati fedha walizokopa ili wananchi wengine waweze kunufaika. Ndugu mgeni rasmi, sambamba na hilo, naomba nichukue nafasi hii Kuishukuru Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kuja na mpango kabambe wa usimamizi na ufuatiliaji wa mikopo ya asilimia 10 kupitia mfuko uitwao 10% Loan Management Information System. Ni matumaini yetu kuwa matumizi ya mfumo huu utaondoa uwezekano wa kuwepo vikundi hewa, wanufaika kujirudia katika mikopo zaidi ya mara moja, kubaini hali ya ajira ya wakopeshwaji, kutunza taarifa na kuwezesha upatikanaji wa taarifa za mikopo kwa uhakika na kwa wakati. Temeke tunaishukuru sana serikali yetu sikivu kwa hatua hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Halmashauri ya Manispaa ya Temeke kupitia maafisa maendeleo ya jamii inaendelea kusimamia maendeleo ya vikundi hivi vilivyokopeshwa leo ili kubaini changamoto na mafanikio yao na kuhakikisha hali za maisha ya wananchi hawa zinakuwa bora siku hadi siku.
Na mimi kazi yangu hapa ni kukaribisha wewe uweze kuongea na hadhara hii ambayo imejumuika hapa kwenye tukio hili mahususi kwa wilaya yetu ya Temeke na manispaa yetu ya Temeke. Sasa mimi naomba nikukaribishe uweze kufanya mambo makubwa zaidi matatu. Ya kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nina faraja kubwa sana kwamba hili tukio la leo ni utekelezaji wa maelekezo yako wewe mahususi kwamba tutoe mikopo hii kwa uwazi, na tutakapofanya zoezi hili tukualike wewe mwenyewe uweze kushuhudia vikundi vyote live bila chenga ambao wanaenda kupokea mikopo ya manispaa yetu ya Temeke. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama vijana wako, wewe mwenyewe utasema, lakini unajionea tumetekeleza maelekezo yako uliotupatia. Lakini nami naomba nichomekee hapa. Tunashukuru sana kwa maana haya maelekezo yanaenda sasa kutusaidia hata sisi katika ngazi ya wilaya kusimamia vizuri zaidi mikopo hii iwe ya wazi, ambao wanastahili kunufaika ndio wao wapate hii mikopo, na tuendelee kutoa hamasa kwa wananchi ili waendelee kuiunga mkono serikali yao ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Kwa hivyo zoezi la pili litakalofuata baada ya hili ambalo limekuwa ni tukio la kihistoria, tutakukabidhi hundi ya mfano, ambayo hundi hiyo sasa ndio itakuwa kiashiria cha kile ambacho manispaa inayofanya kazi ndani ya mkoa wako imeweza kutekeleza chini ya maelekezo ambayo wewe mwenyewe uliweza kuyatoa mwanzoni mwa mwaka huu. Lakini tatu, kama alivyokwisha kuelezea mkurugenzi wetu wa halmashauri ya manispaa ya Temeke, sisi Temeke, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatuboi wala hatuboi. Mimi napenda huu msemo wa Wazaramo. Wazaramo anasemaga zilongwa mbali zitendwa, lakini sasa hivi ni mwendo wa zilongwa zitendwa, kwamba kile kinachohitajika kufanyika, kile ambacho kinasemwa ndio hicho sisi viongozi chini ya uongozi wako wewe, chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais tunakifanya. Jana Mheshimiwa Rais alipokea maombi kutoka kwa dada yetu Clara ambaye anafanya kazi kubwa sana ya kutoa virutubisho kwenye vituo vya afya na hospitali, na manispaa yetu chini ya uongozi mzuri kabisa wa kasi ya ajabu ya mkurugenzi wetu wameweza kujipambanua na wameweza kununua hiyo bajaji mpya kabisa, ikiwa ni utekelezaji wa yale maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais alikupatia na wewe ukatushushia sisi. Kwa hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitakukabidhi huu ufunguo na utapata fursa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kumkabidhi ndugu yetu Clara, iwe tu ni mfano wa jinsi gani serikali yetu ya awamu ya sita, sisi ni serikali sikivu, tunasikiliza wananchi, tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia wananchi na si vinginevyo. Leo hii tunatimiza takwa la kisheria, sio kwamba tumefanya hivi kwa maana tumefanya fanya tu. Pamoja na mapenzi yetu kwa wananchi, hili ni kutimiza takwa la kisheria, lakini nitumie fursa hii kuishukuru sana bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye mapendekezo ya bajeti kuu, Mheshimiwa Waziri wetu wa Fedha, comrade wetu mpendwa, alipendekeza kwamba asilimia 10 hizi zipunguzwe ili iwe ni asilimia 5. Lakini kutokana na umuhimu wa fedha hizi na kutokana kwamba mahitaji ni makubwa, wabunge walisema pendekezo hilo Lisikubaliwe kwa sasa hivi, ibaki 10%, na serikali sikivu chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wameliona hilo na wamesema basi wanarejesha zile 10% badala ile 5% iliyopendekezwa na bajeti kuu. Samia Suluhu Hassan oye! Kwa hiyo tunawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa sababu na sisi kupitia hizi fedha hususan kwenye mkoa kama Dar es Salaam ambao wafanyabiashara ni wengi. Wewe mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unafahamu, umehangaika sana kuweka mapendekezo, maboresho ya wafanyabiashara wadogo wadogo, na sasa hivi tunakwenda vizuri kweli kweli. Kwa hivyo waheshimiwa wabunge na serikali kuridhia hili ni kiashiria tosha kwa jinsi gani Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anathamini wafanyabiashara wadogo wadogo na hususan wakina mama, kwa sababu ukiangalia wanufaika wakuu wa hii mikopo kwa kweli ni akina mama na akina dada. Kweli si kweli? Kwenye 4% akina mama wapo, 4% ya vijana kuna akina dada pia wapo, lakini 2% zile wenye mahitaji maalum pia na akina mama wapo. Makina mama mjipigie makofi mengi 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 sana. Shie, kama mkuu wa wilaya, msimamizi mkuu wa shughuli zote za kiserikali ndani ya wilaya hii ya Temeke iliyopo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, tutaendelea kwa moyo wa dhati kabisa, kwa mapenzi na mahaba makubwa kwa wananchi wetu, kusimamia halmashauri yetu kuhakikisha wanaendelea kuhudumia wananchi kama inavyotakwa kupitia miongozo mbalimbali iliyotolewa na Bunge na serikali na hata miongozo ambayo inapangwa kupitia baraza letu la madiwani. Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niendelee kuipongeza manispaa, baraza la madiwani kwa kazi nzuri ambao wanaifanya katika kuwahudumia wananchi. Tutaendelea kushirikiana nao kama tunavyoshirikiana mpaka hivi sasa, na huu ni mwendo mdundo, hakuna kupoa ndani ya Temeke, ni matukio bandika bandua. Kazi kubwa aliyotutuma Mheshimiwa Rais ni kuwahudumia wananchi, na sisi hatutalala mpaka pale wananchi wetu watasema po, lakini sidhani kama watasema po, kwa sababu harakati za maendeleo zinaendelea kila kukicha. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitumie fursa hii sasa kukaribisha wewe uweze kuongea na hadhara hii, alafu baada ya hapo tuweze kukabidhi hundi, lakini pamoja na hayo tuweze kukabidhi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan bajaji mpya kabisa itakwenda kwa dada yetu Clara na wenzake kwa ajili ya kuboresha huduma wanazozitoa kwenye mahospitali yetu. Temeke oye! Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam oye!
Temeke mnatoa mikopo sana, lakini haisikiki. Na mimi kama mwanasiasa, shughuli ni watu, kuona ni kuamini. Tukasema mikopo hii ni matokeo ya sera nzuri ya Chama cha Mapinduzi na maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tuitoe hadharani na umma ujue. Tukitoa kwa kificho, wapo watu watazusha mambo haya hayajawahi kutekelezwa. Na unajua dawa ya uongo ni kuweka mambo hadharani. Nyie ni mashahidi kwamba tukio la leo tunakwenda kutoa mikopo bilioni 1 milioni 800 kwa vikundi 167. Kwa hiyo kama nilivyosema, wote kwa pamoja tumpongeze rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza kwa kutoa maelekezo maalum kwa watendaji wote, wabunge, madiwani kuhakikisha fedha hii 10% inawafikia walengwa. La pili, hata alipokuja mapendekezo kwamba 10% kidogo itazamwe upya, yeye kama rais mbeba maono na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amesema serikali yake ni sikivu, inawasikiliza wananchi, 10% iendelee kwenda kwa wananchi kuwapa mikopo. Kwa hiyo leo nina furaha Kwamba Temeke tuko hadharani kukabidhi mikopo kwa vikundi 167. Niwapongeze sana uongozi wa manispaa ya Temeke, mstahiki meya, madiwani kwa kazi kubwa mlioifanya. Niseme nisiseme? Niwape za ndani? Niwape za ndani? Mheshimiwa madiwani, sasa sijui niseme. Basi nilikaa na hawa jamaa kwa niaba yenu, kulikuwa na mtiti mkubwa. Hawa jamaa wanawapenda, waliwapigania balaa. Wanasema sisi tunasimama na vikundi vyetu, mkuu wa mkoa, tunataka watu wetu wapate mikopo. Mimi nikaa na wa challenge, sasa mnataka mikopo wapate, mbona marejesho hamna? Naambia wewe tuamini. Nawapongeza sana. Kwa akasema usisimamishe mikopo, sisi ruhusu wapate na marejesho yatakuja. Nimejiridhisha marejesho 50% sasa tumefika, na mikopo leo tunatoa. Sasa nilidhani bado siri, nimeamua kulisema. Kwa hiyo kila mheshimiwa diwani, isije ikapita fitina huko, kila diwani kwenye kata yake awe wa viti maalum, walisimama na kauli moja kuwatetea wananchi wa Temeke. Kwa hiyo mstahiki meya, uliposema bado mnatupenda, mnatuamini, mimi ndo naendelea kuwaaminisha hawa wanafanya kazi. Kwa hiyo mimi na mimi nimetoa siri, lakini siri nzuri. Na nimefurahi kwamba tumesukumana kidogo. Marejesho alikuwa analegalega, ndo hizo za ndani, ilibidi nilete CAG afanye ukaguzi. Ndio maana naambia kulikuwa na kazi. Niliwaambia wameniahidi bwana, sisi watu wetu wapate hela, tunakuahidi wataanza kulipa. Nikasema bwana, ili na mimi ngoja nijihami, naleta CAG apite pite aone. Lakini mimi naamini kwamba kazi inafanyika vizuri. Sasa leo tunapata mikopo. Nimewaambia kwamba kwanza Mheshimiwa Rais anawapenda, waheshimiwa madiwani wanawapenda. Sasa kazi kwenu na nyie, mkibebwa ubebeke. Kwa sababu leo tunaenda kutoa fedha zaidi ya shilingi milioni 649 kwa vikundi vya akina mama, milioni 700 kwa vijana na milioni 500 kwa walemavu. Sasa shida ya pesa, shida ya pesa ina ibilisi. Inawezekana hata ulipanga tu mwanao umtoe bila ngoma, lakini umepata hela. Kwamba leo umepata hela, unaanza kupanga kumcheza mwali, safari za Mkuranga zinaongezeka, safari za Kisarawe Maneno Mango zinaongezeka, kila shughuli wewe unatoa michango. Hakika ulichokikopa hakitotokea. Kwa hiyo la kwanza nasisitiza kwamba fedha inatakiwa kuwa na nidhamu, Malengo uliyojiwekea nenda katimize kwa kutumia pesa uliyoipata. Jambo kulipanga katika hizo hela, bora ubaki kwamba sina hela ya kufanya jambo ile, kasimamie yale uliyopanga kuyafanya kupitia pesa hiyo. Mkifanya hivyo hatutokuwa shida na marejesho. Kwa hiyo leo akina mama, vijana, walemavu, kwa hiyo sio mahali yani kama viti virefu ulikuwa ukai, sasa unataka kukaa, sio muda wake. Kwamba bwana, unajua mimi nilikuwa nakunywa soda, sasa hivi bwana kidogo nitapiga na zile. Hapana, hautofanikiwa. Kwa hiyo niwaombe sana, marejesho ni muhimu ili kuwa na mzunguko mzuri, tukopeshe vikundi vingi zaidi. Lakini la pili, leo tunapata mikopo. Halmashauri zote ziendelee kutoa mikopo, lakini mikopo yenyewe basi ambayo inaenda kuleta matokeo chanya. Tupate ushuhuda kwamba sisi tulikuwa na kikundi, tulikopeshwa, tumefikia hatua hii na tumeajiri na watu wengine wa kutusaidia kazi. Kwa hiyo ile mikopo ile ya kupeana vijisenti mnagaana vidogo vidogo, nayo tuone namna kwamba tutoe mikopo ambayo watu wakipata inaleta matokeo chanya, wanafanya jambo ambalo linaonekana na baadaye wakiomba tena wanaongezewa, unakuta wamekuwa na kampuni, wanapiga hatua. Unapata gari ya kwanza, gari ya pili, mnakuwa na shughuli, mnakuwa na vitendea kazi vizuri, unasema hapa pana tija. Kwa hiyo hiyo ndio rai yangu, tuyalenge makundi ambayo tukiwapa mikopo basi inakuwa na tija. Ndugu zangu, leo ni furaha, leo ni furaha, nisiwachoshe, tupeane hiyo hundi. Niwashukuru sana wenzetu wadau wetu mabenki. Nimeambiwa watu wa NMB wako hapa, nimeambiwa CRDB wako hapa, DCB wako hapa. Basi nyie ni wadau muhimu sana kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba watu wetu wanapata pesa kwa wakati, lakini pia vikundi hivi kuwa na nidhamu ya matumizi mazuri ya fedha, namna ya kutoa, namna ya kutumia. Maana ni wenzetu wa benki ndio wameweka utaratibu huo kwamba bwana, ili hela itoke inahitaji sahihi ya mtu fulani na fulani. Kwa hiyo tuendelee kuwa wasimamizi wazuri.